Anga lililokuwa na giza linatandwa na nuru, naye ni Yesu Kristo atuleteaye tumaini katika uhai wetu ya kuwa yapo maisha mengine baada ya kifo. Ikiwa leo ni tarehe 12 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yohane wa Sahagun Mtawa. Yohane alizaliwa Sahagun nchini Hispania mwaka 1419. Tangu akiwa mdogo alikuwa na mwenendo mwema, akili nyingi, alitambua udhaifu wake na daima alifanya bidii kujirudi. Askofu wake alitambua tabia yake njema, hivyo alimsomesha na baadaye mwaka 1445 akiwa na umri wa miaka 26 alipewa daraja la upadre. Askofu aliyemteua kuwa mwanasheria wa jimbo. Alikaa katika kanisa la Mtakatifu Agata. Humo aliadhimisha misa kila siku. Alihubiri na kuwafundisha watu katekisimu, akiazimisha kuishi kitakatifu na maisha ya kimaskini. Baadaye, kwa ruhusa ya askofu, alimalizia masomo yake ya teolojia katika chuo kikuu cha Salamanca. Alipohitimu alipata sifa kubwa kama mhubiri stadi na mwongozi wa roho. Baada ya miaka 9 alipatwa na ugonjwa mbaya, ikabidi apasuliwe. Aliahidi kwamba akipona atashika maisha ya kitawa. Hivyo mnamo mwaka 1463 baada ya kupona alijiunga na shirika la watawa wa Mtakatifu Agustino. Aliweka nadhiri za kitawa mwaka 1464. Alishika kanuni za shirika, akawa mtii, mpole na mnyenyekevu sana. Mahubiri yake na mifano yake mema vilibadilisha kabisa mioyo ya watu wa Salamanca. Baada ya muda mfupi akateuliwa mlezi wa novisi na kisha akawa mkuu wa nyumba ya kitawa kule Salamanca. Yohane Sahagun alikuwa na ibada ya kipekee kwa Ekaristi Takatifu, na wakati wa ibada ya misa aliponyanyua Ekaristi Takatifu aliweza kuona utukufu wa kimungu. Kila siku baada ya sala za asubuhi alibaki katika hali ya kuabudu na sala mpaka ilipofika wakati wa kuadhimisha ibada ya misa takatifu. Alikuwa mhubiri mahiri aliyegusa mioyo ya watu. Alifanya utume wake kwa hekima kubwa. Alikemea dhambi za uchafu na udhalilishaji wa wanawake. Alipenda sana kuwaungamisha watu na alisoma misa kwa heshima kubwa. Katika mahubiri yake aliwaonya vikali matajiri waliowanyonya na kuwaonea maskini. Kwa sababu hiyo alichukiwa na watu wa aina hiyo. Watu waliotumwa kumuua walishindwa kufanya hivyo kutokana na upole wa uso wake, na kimalaika wakashtakiwa na dhamiri zao. Walimwomba msamaha, naye akawasamehe. Mara nyingine wanawake aliowakaripia kwa sababu ya mwenendo wao mbaya walitaka kumpiga kwa mawe. Watu waliokuwa na mioyo migumu walilainishwa kwa mahubiri yake. Familia nyingi zilizogombana zilipatanishwa naye. Alipona na kisha aliingia katika monasteri ya Mtakatifu Agustino. Akaweza kuzuia mafarakano na magomvi miongoni mwa watu. Mwishoni inahisiwa kwamba aliuawa kwa sumu. Aliaga dunia tarehe 11 mwezi Juni mwaka 1479. Miujiza mingi inatendeka kabla na baada ya kifo chake. Alitajwa mwenye heri mwaka 1609 na kutangazwa mtakatifu mwaka 1690. Mama Kanisa anatukumbusha kwamba tafakari ni jicho la roho, inaruhusu mwanga na ukweli uingie. E Mtakatifu Yohane wa Sahagun Mtawa, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.